Harmonize ameweka picha hizi kwenye peji yake ya Instagram zinazomuonyesha akiwa na mke wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kuna hii moja nyingine ambayo inamuonyesha pia akiwa anatazama picha ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na hapa imeandikwa alizaliwa mwaka 1959 na kufariki mwaka 2021, na kama chini hapo unavyoona imeandikwa pumzika kwa amani. And then ameweka picha hizi kwenye peji yake ya Instagram na kuandika forever love JPM, endelea kupumzika Soiba. Hii ni posti ambayo watu wengi wamekuja hapa kuendelea kuandika vile vingi ambavyo wanavimisi kutoka kwa Dr. John Pombe Magufuli. Utakumbuka kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa karibu sana na hayati Dr. John Pombe Magufuli enzi za uhai wake, na kama haitoshi alishachora mpaka tattoo kwenye mwili wake just tu ikiwa ni sehemu ya kuendelea kumkumbuka baada ya kifo chake kutokea. Kwa hiyo inaonekana amesafiri, amekwenda mpaka huko Chato nadhani, kwa sababu kwa hii picha moja ambayo naitazama upande huu wa kulia inaonekana hapo alikuwa ni nyumbani, na mke wa hayati Dr. John Pombe Magufuli inawezekana yupo huko Chato kwa sababu ndio nyumbani. So Harmonize pengine alikwenda huko kwa ajili ya kuwatembelea, kuwajulia hali na masuala kama hayo, akielewa kwamba enzi za uhai wa Magufuli alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao walipewa nafasi kubwa sana, walisifiwa na hayati, lakini kama haitoshi pia na yeye mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye anamkubali sana hayati Dr. John Pombe Magufuli. So amekwenda huko kwa ajili ya kutembelea, kuwasalimia na mambo mengine kama hayo. That's why ameamua kushare picha hizi kwenye page yake ya Instagram. Nilikuwa napitia hapa kuona comments za mashabiki ambao wanamfollow kwenye page yake ya Instagram, wengi wakisema kwamba wamemisi na vitu kama hivyo, unafahamu tena. Ni love tu ambayo Harmonize anajaribu kuionyesha hapa, hata kama Magufuli hayupo, lakini bado pengine yeye binafsi anaenda kuitembelea familia na kuonyesha ukaribu. Tumeshuhudia pia watu wengine tofauti tofauti wakienda kumtembelea mke wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ni kama tu mwendelezo wa watu ambao wamekwenda huko kwenda kuwajulia hali familia na mambo mengine kama hayo. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie, lakini nikufahamishe kwa wewe ambaye bado hujatembelea kwenye blog yetu, ipo na inafanya kazi 24/7. Nenda pale Google, andika www.sns.co.tz, na kama hujatufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter, kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube kama hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.